Lakini mtazamaji, hiyo imekuwa ni sehemu ya Tuongee Asubuhi katika sehemu ya habari kuu, wakijadili kuhusiana na suala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Na nikualike tena basi katika mwendelezo wa kipindi hiki wa hapa Mwanza, Tanzania, katika mjadala mkuu ambapo kila siku za Ijumaa kama kawaida na Jumapili tunajadili siasa ama uchumi. Lakini kwa siku za hivi karibuni, mara nyingi katika siku hizi tumekuwa tukijikita zaidi katika siasa. Lakini kabla ya haya yote, nimpongeze sana pia mdogo wangu mwanasoka bora anayesakata kabumbu hapa barani Afrika, Mbwana Ali Samatta, kwa tuzo ambayo ameipata hapo jana, tuzo ambayo inatolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni tuzo ambayo ameipata katika siku ambayo ilikuwa ni siku yake pia ya kuzaliwa. Hongera sana Mbwana Samatta, na pengine inaweza kuwa ni funzo kwa wanasoka wa hapa nyumbani kuweza kufanya soka kuwa ni ajira, lakini pia soka kwa maana ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Hongera sana Mbwana Samatta. Pamoja na hayo yako mengi ya kuzungumza hapa baadaye. Atakuja nahodha Rogers William, atakuja na mengi kuhusiana na Mbwana Samatta katika kuhitimisha Tuongee Asubuhi kwa siku ya leo. Lakini basi mada yetu siku ya Ijumaa leo kwa ujumla tutakuwa tukiangazia hali ya siasa hapa nchini Tanzania, ikikumbuka kuwa tayari uchaguzi ulikwisha kumalizika toka mwaka jana na hali ya siasa iko shwari kabisa. Kila chama ama vyama vyote vya siasa vikiendelea na michakato yake na taratibu zake ndani ya vyama, vikiendelea na majukumu yake kama vyama vya siasa, lakini huku wale ambao wamechaguliwa kwa maana ya kushika nyadhifa mbalimbali, madiwani, wabunge, rais, wakiendelea pia na majukumu. Tutakwenda kuangazia mengi kuhusiana na hali ya siasa kwa hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Leonard Mapuli na wageni wangu hapa Mwanza atakuwa ni Abduli Ngoromole, yeye ni diwani kutoka katika kata ya Songwa kama sikosei, ni kutoka wilayani Kishapu. Nitakuwa naye hapa, lakini pamoja naye hapo muda mchache ujao pia nitakuwa naye Comrade Harry James, mchambuzi huyu, nitakuwa naye hapa pia kama mgeni wangu kwa siku ya leo, na hali kadhalika Dar es Salaam mwenzangu huko ni McDonald Mole Masai, na mgeni wetu huko atakuwa ni Lufungo Mwakilasa. Karibu sana mtazamaji katika Tuongee Asubuhi Jumaa leo. Ngoromole, karibu sana na hongera sana.
Nashukuru sana. Asante.
Sina uhakika sana, lakini nikitazama wasifu wako, nikitazama na wasifu wa diwani mwingine, naona kama unaweza kuwa pia ni mmoja kati ya madiwani wadogo, na kama sikosei, sina takwimu nzuri kutoka mkoani, kutoka kwenye mkoa kutoka ama kutoka Kishapu, na pengine unaweza kuwa ni diwani mwenye umri mdogo kuliko wote.
Naam.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Na ni diwani huyu mtazamaji, ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 26, lakini amepewa dhamana ya kuweza kuongoza kata. Karibu sana. Anyway, kwanza kabla ya kuzungumza na Watanzania mambo mengi, lakini pengine unajisikiaje kuwa mwanasiasa katika umri ambao unao?
Kwa kweli kimsingi kwanza ni namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji hiki, kwa sababu siasa ni kipaji. Maana umri nilionao na nafasi ambazo nimezishika ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka leo nimekuwa mwakilishi wa wananchi kwa nafasi ya udiwani, kwa kweli ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wangu binafsi. Lakini pili ni niwashukuru wapiga kura wangu. Wapiga kura wangu wa kata ya Songwa kwa maana ya vijiji vya Mpumbula na Seseko kuniamini kupitia umri nilionao, kunipa nafasi ya tatu kutoka kwa rais kuwa diwani. Ni nafasi muhimu na nafasi nyeti sana ambayo wananchi wale hawakutaka kuangalia. Na niligombea na kimsingi niligombea na watu wazima. Niligombea na watu wazima wasiopungua watano, mimi nilikuwa ni mtu wa sita. Nilikuwa nikiwatizama wale mababa, nilikuwa napata hofu sana. Lakini nilisimama kidete, nikaona naam, nilijitahidi kiukweli. Nilijitahidi kiukweli, nilipigana kama kijana. Nashukuru vijana wenzangu waliniunga mkono, na washukuru kina mama sana. Siasa yangu mimi ilibebwa na watoto. Mimi watoto kwa kweli, watoto wa kata ya Songwa ninawapongeza, ninawashukuru sana. Lakini kwa namna ya pekee pia napenda nimshukuru Mheshimiwa Suleiman Masudi Nchambi, mbunge wa jimbo la Kishapu. Kwa kweli amenisaidia kwa asilimia kubwa sana, na ndio mwanasiasa ambaye alinivutia mimi mpaka nikatamani kuingia kuomba nafasi ya udiwani kulingana na utendaji kazi wake na uwajibikaji wake kwa wananchi wa jimbo la Kishapu. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Nchambi na ninamtakia maisha marefu na ninamwombea Mwenyezi Mungu amsaidie katika kipindi hiki cha awamu yake ya pili ya ubunge jimboni ili aweze kutimiza malengo na ahadi ambazo aliwaahidi wananchi wa jimbo la Kishapu. Lakini pia mpaka hapa nilipo kimsingi napenda niwashukuru wazazi wangu, familia yangu.
Kwa muda wote wamenivumilia nilipokuwa kwenye siasa, hawakutaka kunizuia, lakini walinishauri sana.
Abduli, umeniambia kitu ambacho unaofanya ni kingine ambalo pengine inaweza liko nje kidogo ya mada ambayo ni hali ya siasa nchini. Umesema wakati ukiwa katika kinyang'anyiro ulikuwa na watu wengine, watu wazima. Pengine labda mtazamaji wangu angependa umshirikishe uzoefu ulioupata. Ulikuwa kuna unaogopa, ulikuwa jasiri kwa maana ya kwamba unakutana na watu wenye umri wa baba yako mzazi, umri hata wa babu yako pia. Ulijisikiaje wakati ukiwa katika kinyang'anyiro kabla ya uchaguzi?
Kimsingi mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kitu kimoja ambacho nina ujasiri wa pekee. Nina ujasiri wa pekee na nina kitu kujiamini. Na haya yote yanatokana na mwalimu mzuri ambaye amenilea katika siasa na kunifikisha hapa. Ukipewa na mwalimu mzuri wa kukulea katika siasa na akawa anakufundisha vitu ukabahatika kuvikamata vizuri, kwa hiyo unajijenga vizuri. Mimi namshukuru Mheshimiwa Nchambi, alinifundisha kitu. Aliniambia unapoingia katika siasa kwanza jiamini. Mtu yoyote, jamii unayokutana nayo, wewe binafsi jiamini mwenyewe, jikubali kwanza wewe. Kwa hiyo wale watu, ule umri wa wale watu uliokutana nao kimsingi sikutetereka, kwa sababu huko nyuma niliaminiwa. Mimi nilichaguliwa kwa wilaya ya Kishapu na kwa mkoa wa Shinyanga. Mimi na imani ndio nilikuwa katibu mwenezi wa kwanza, mtoto, sio kijana, mtoto. Nilichaguliwa nikiwa na umri wa miaka 16 kuwa katibu mwenezi wa CCM kata ya Songwa, ambayo ilikuwa ikikombaini vijiji vya Maganzo, Masagara, Ikonongo, Ikombabuki, Mpumbula, Seseko na Songwa yenyewe. Lakini niliaminiwa na